Msikilizaji wa 94.1 Radio Uhai mahali popote ulipo, ninakusalimia tena leo katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, ni mimi mchungaji Daniel Mayunga naye kuletea ujumbe wa leo tena. Natokea kanisa la Jerusalemu Baptist CHOB Tabora, Tanzania. Kwa hiyo mpendo wangu, nikupe mawasiliano yangu. Namba yangu ya simu ni 0755 29 61 81. Na wewe uliyeko nje ya nchi, anza na alama ya kujumlisha 255 755 296 181. Kwa hiyo ni kuamsha tuombe Mungu. Grace Debo, amka tuombe. Samuel Butene, amka. Erika Mkinga, amka tuombe. Amka tuombe. Mwinjilisti Paulo Kasubi Ngendule kutoka Kumbo Nzugi Mlole, amka tuombe. Mchungaji Kiaruzi, mtumishi wa Mungu. Mary Simoni, amka tuombe. Mary Simoni, amka tuombe, kwa sababu Mungu wetu ni mwema siku zote za maisha yetu. Yeye hajawahi kushindwa hata siku moja. Yeye ni mwaminifu siku zote. Yeye ni Mungu wetu. Amka tuombe, mtumishi wa Mungu Mary Simoni, Neema Idi, Daniel Nyimbo, Chusrini Ruhuna, Simon Joseph, Kisa Maikenda, Ezekiel Simoni, Filipo Mikaeli Mwangati, Mwalimu Mwasonga, Maria Festo, amka. Roda Mpasa, amka tuombe. Arozi Peter, Edward Charles na mkeo Mwalimu Elizabeth Sebastian Kamata, amka tuombe na wanenu wote. Ravnes pamoja na God bless. Amka tuombe. Lilian Alphonse, Ferita Rwehumbiza, Eve Matani Sukali, Ezekiel Zakayo. Amka tuombe. Ferita Rwehumbiza kutoka Dar es Salaam na wanao wote. Kina Patricia Klali, Glory, Agnes Fares na Jordan. Mama Milenia, mama yangu, amka tuombe kutoka Uingereza. Amka tuombe. Roda Amani, Mwalimu Victoria John Kafu pamoja na Meo Deocratius Julius Kashwabi na wanenu wote kina Ivan pamoja na Elvin, bila kumsahau Cleopatra, Rosemary Makanyaga, Felix Madale, Baba Rivini kutoka na Chungwarindi, Mama Emmanuel kutoka Ipuli, Mwalimu Ruti Hosea Molo, Philip Mgila, Mwalimu Richard kutoka Kakola, Efred Jonasani, Edward Valet Kagori, Janet Jones, Nahum Benjamini, Musa Mabura, Christina Marambo, Messi Donald, Agnes William Matiku. Amka tuombe Mungu. Mwalimu Gamaya, amka tuombe. Bwana William Matiku pamoja na Meo mtumishi wa Mungu na wanenu wote. Sofia Labia, Stani amka. Kurwa Mariseli amka. Fundi Lucas kutoka Goweko amka. Veronica Mpinga, Gastoni Gozbeti, Happiness Alfred Matiasi, amka tuombe. Ruti Kenan Hosea, Elisha Lucas, Stefano Matayo, Mary Badwini Matwi, Margaret Muriasi, Sterina Biatusi, Christina Boga Charles, Gabrieli Mbwana, Mama Mwiga. Amka tuombe. Meresiana Rose, Neema Mrisho Mdaki, Eva Erike Lavnes Emmanuel, Joshua Rugulu, Ernest Magaziko, Alex Julius Angel wa Mwinyi, Simon Kapunda, Juliet Sidoli, Adrian J, Patrick Stefano, Mwalimu Kapeta, Monica Peter kutoka Busondo, Bahati Selemani, Kelvin Shija Kuyela, Cyprian Laudiani. Amka tuombe. Josrida Manase, Miriam Akio, Teresia Baraguia, Rena Teonesti, Samsoni Lukelesha, Sudi Mayowa, Liliani Kamgisha. Amka tuombe. Ana Joseph Masaga na wanao wote, familia nzima, Evelyn George, Lucy na Glory, Fadhili Rafaeli, Neema Danieli, Mwalimu Lydia Mwampamba, Jordan Verena James, Eva George, Abednego kutoka Zanzibar, Paulo Edward. Amka tuombe. Kelvin Johannes, Rosemary Fadhili, Zakao Renadi, Gerard Edward, Anton Jinkui, Fra Jimmy, Zaki Matayo, Ana Maria Moses Maganga, Mwinjilisti Manasa Andrea pamoja na mkeo Yorenta Barnabas. Amka tuombe. Karimu Lumata na mkeo Yudea Sabiti na waneno wote kina Daudi na Danieli, Mwalimu Christina Noeli, Mama P, Baba P. Amka tuombe. Amka tuombe. Maria Laurent Bugalu, Daudi Charles Kashishi hapo, Masa Steven Kimbulu, Mekrida Leonardi. Amka tuombe. Onesimo John Malai, Maxani Magambo, Godfrey Steven Peregia, Anatoli Serina Matiasi, Mama Daltoni, Mama Elia kutoka Kingwa. Amka tuombe Mungu usiku wa leo. Happiness Vanes, Judith Danieli, Mariam James, Elika George kutoka Tanga, Flora Idi, Yusufu Musa, Frank Jonas, Suzana Leubeni, Patrick wa Mlembela, Bugumba Suka, Baba Ribini Kiswagala kutoka Ikindwa, Keti Agustino, Yona Isai, Wilibert Valentini Muga Sanze pamoja na mkeo mtumishi wa Mungu Telefonia Jafet Kadau, Juliana Lukasi, Simon Jevas, Lozina Joakim, Janet Yusufu, Mwalimu Richard, Bahati Sinei, Aisha Isa, Epines Chama, Erikana, Paulo Damsoni, Scholastica Felix Barangara, Tifania Masamba, Anita Pascali, Emmanuel Nzunda, Ernest Magaziko, Anita Urura, Sofia Rajabu, Jane Albert, Peter Mchungaji Kisomo. Amka tuombe Mama Epafla, Zawadi Fanueli, Mama Rehema, Thomas Miambo pamoja na familia yako yote, Filimoni Mapinduzi, Maria John Migeto. Amka tuombe Baba Maksani, Manasa Andrea, Samsoni Lemondi, Emmanuel na Meshaki. Amka tuombe Mwalimu Judith John Mieye, Mama Eferista, Paulo Ngezagi, Liliani, Mr. and Mrs. Aroni. Amka tuombe Filipo Diba Rugahale, Ana Nasoro, Janet Dansoni, Teddy pamoja na Medad, Neema Jacobo, Mwalimu Samuel, Neema Ernesti, Neema Enoki, Agnes Abisai J Kayaga, Ateo Stefano, Dorcas kutoka Rwanzali, Mwalimu Victor Nkana, Mama Sato Izatina Jijinasi, Lucas Bendikto kutoka Inaracheo, Lucas Moses, Mwalimu William Shewele, Mwinjilisti Manuel Shebia Huseni, Esabeli Anita Kizito, Asalumu Abdalla, Midrede Jesse, Godfrey Steven, Stefania Elias kutoka Sasu, Yoshua Rugulu, Andrea Gabriel, John Stefano, Harubu Abdalla, Elia Manasi kutoka Gagua, Matrida Mbogo, Yohana James Rubinza. Amka tuombe Elias pamoja na Eva, Juliana toka hapo Bonana, Lilian Silvandi, Israeli Zekaria, Edtwaza Moses, Ezra Mwandu, Laheli John Mgenyi, Grace Debo kutoka Simbo, Maria Daudi, Zawadi Musa, Suzana Kasanga, Joyce William, Severine. Amka tuombe Petroni Claudiana, Batis Nei, Marceli Manuel, Eva Antoni, Paulo Geisoni, Daniel Kamagi pamoja na mkeo, familia nzima, Joyce Washinyanga, Enoki Lucas kutoka Kasebele, Zawadi Gailo kutoka Igigwa, Teresia Elias, William Maganga, Ernest Kennedy, Winnie Evumilia, Analuise Paulo, Charles Nzuguma, Mwalimu Esther Jacob Gombo, Rehema Sungeni, Neema James Mwango, Pretonela Mlao, Fred yuko Israeli, Mwalimu Katakula, Red John Mgenyi, Mwalimu Agnes Chiama, Sauda Masori, Nelson Tebesigwa, Alphonse John Erita wa Mayombo, Joakim Arias, Joyce Maganga, Baritoni Erina Johnson, Mikael Richard, Nahum Benjamini, Feto Manakusi, Filipo Mikaeli, Mama Sadam kutoka Gidatu, Masa Emmanuel, Mwalimu Mariam Ligoa, Musa Saidi. Amka tuombe Simoni Christopher Richard Makanyaga, Florence na mme wako Kava Geme, Margaret Samsoni, Ibrahim Zakaria, Mchungaji Samsoni Makala, Tito Daudi, Veronica John, Long Molel, Eva Antoni, Joyce Batazali, Josephat Mgusi, Mwalimu Crispina, Patrick Ntabaye, City Bati Focus pamoja na mkeo Neema, Colonel Charles. Amka tuombe Zabuloni Samuel, Mama Clara, Neema Mferengi. Amka tuombe Rehema Edison Magambo, Amosi, David John Mgunda, Benjamini Samsoni, Mary Sebastiani, Benjamini Samsoni, Matias Joseph, Mateo Foster Joel, Shadrack Alphonse Pendo Ndosho, Elizabeth John, Neema Paulo, Mwalimu Dafroza. Amka tuombe Imriana Twaribu, Amka Kanari Mustafa Matale, Amka Helena Mkama, Amka Mama Nei, Amka Rehema James, Amka Elizabeth Ndumbalo, Amka Joyce Thomas. Amka tuombe Sayuni Samsoni, Amka tuombe Emmanuel Lusangija, Felista Kwilasa, Felista Kasanga, Mama Dina Miriam Diwani wa Kanyenye. Amka tuombe Parakiseda Elias, Renata Mesodi, Flora Amoni Marando, Mama James, Mama Johnny Kariako hapo, Musa Mabula, Robert William Ngusa kutoka Kigwa, Mama wawili, Emmanuel Kaise, Tabra Mazani, Exina Patrick Skola Stika. Amka tuombe Mwalimu Kapanga, Epines Yosam, Mama Masa, Fred Steven, Philip Mgila, Mwamini Spence Emmanuel Mwenda, Mama Rusi kutoka Uzunguni, Rusia Ramazani, Joseph Moto, Martini Huseni Bakali, Sedekia kutoka Ikindwa, Karevini Shija Kuyela, Rusia Moja, William Manumbu pamoja na mkeo, familia nzima, Rugendo Manumbu na mkeo, Esther Nkuba. Amka tuombe Daudi Manumbu na mkeo, Jessica John na wanenu, Erika Mwampote, Mchungaji Jonas Niyonzima, Veronica Masaru kutoka hapo Masagara. Amka tuombe na familia yako yote, Anita Meshaki, Boniface Agostini, Neema Joseph, Paulo Fundi, Mariam, Joyce Robert kutoka Masagara, Mzee Kakusa, Ernest Magaziko, Elizabeth John, Lucia Saidi Songa, David John Kafu, familia yote ya mzee Migungumalo Mwandu kutoka hapo Ibarafinga. Amka tuombe, Amka tuombe Sada Masudi, Mama Kulwa Tiki, Festo Erisha, Emmanuel kutoka Kidatu, Nowadia Musa, Marima Makoye, mzee Medadi na mke wako na familia nzima. Amka tuombe Festo Elias.
Amka tuombe Zakalo Fungamba pamoja na mke wake Elizabeth Marembeka, Veronica Masudi, Gabriel Ubeni, Edina Elias, Catherine Juma, Feto Elias, Mwalimu Andolea, Piki Songo, Mariana Daurensi. Amka tuombe Soto Kispani, Anicent Elis, Stani wa Uredi, Upendo Cheyo, F Danieli Enosi, Patricia Wanzega, Justina Mkaruka, Fribet Kawerenga, Sofia kutoka Kiloleni, Helena Mkama, Utiwa Alex, Zeledi Shadraka, Erikana Samsoni, Mama Eva kutoka Nata, Doto Ramazani, Gabriel Ubeni, Mama Esther kutoka Iseva, Anastasia George, Esther Masanja kutoka Ntarikwa, Pendo Musa, Platon Tobera, Jacob Musa Enosi, Mwalimu Isa Nyambuya pamoja na mkeo, Mama Jaden, Mwalimu Sadoki Mwalembe pamoja na mkeo, Mama Godrich. Amka tuombe Pendo Jilala Sambai, Esther Jilala Sambai, Florence Kalaimondi, Mchungaji Lonze Klesi Lao, Sebio John, Anastasia Edward, Winifrida Joseph, Monica Rusi kutoka Uzunguni. Amka tuombe Devota Kawawa, Elizabeth Bosco, Patrick Stefano, Sada Shabani, Bati Sinei, Gloria Kiarusi, Esther Rafaeli, Edison Bukambu, Jikunda Makomelo, Betty Juliana Kapaya, Skola Ndoma, Pati Selemani, Juliana Danieli, Priska Manumbu, Grace Manumbu. Amka tuombe Katarina Michael, Grace Ntaumenya, Neema kutoka Uzunguni, Masanja kutoka Bukumbi. Amka tuombe Emmanuel Mumba. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya majina yote. Na itoshe kusema kwamba Mungu wainue watumishi wako hata wale ambao sijasoma majina yao. Na zaidi ya yote Mungu kaseme nasi sasa kwa neno lako e Mungu. Tuone utukufu na nguvu zako e Mungu zikatamalaki juu yetu. Katika jina la Yesu, libariki neno lako. Amen. Mpendo wangu, ujumbe wa leo unasema unafanya nini hapo? Mungu amekuona. Ndio ujumbe wa leo. Unafanya nini hapo? Ndio ujumbe wa leo. Siku zote wanasema kwamba Mungu huwa na kanuni ya kuliangalia neno. Anaposhuka kujibu mahitaji ya kwetu, cha kwanza anachokiangalia ni neno la kwake, ya kwamba limekaaje katika mioyo ya kwetu. Maana Mungu siku zote haji kuangalia namna ambavyo tunalia, haji kuangalia ya kwamba namna unaumwa. Anachokuja kuangalia ni neno la Mungu. Kwa mpendo wangu, jizoeshe sana kuliweka neno la Mungu ndani ya maisha kwako, na hakika Mungu utamuona akikutumia isivyo kawaida. Sikiliza, Mungu anakuuliza unafanya nini hapo? Umekata tamaa. Amekuona unalia, anakuona una msongo wa mawazo, anakuona hata kula ulishindwa, hata usingizi uligoma. Unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? Sikiliza, fungua Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 ule mstari wa 9 tusome mpaka mstari wa 13. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 na ule mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Biblia inasema, akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamwijia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Unajua ni sauti ilikuja mara ya kwanza, alipuuzia. Kwa hata wewe yawezekana unapuuzia. Unatamani ya kwamba Mungu aje kwa namna ambavyo unatamani, lakini Mungu anakuja kama yeye anavyopenda kuja. Kwa mpendo wangu, hii sauti isikie, inasema nawe kwa njia ya upole. Na cha msingi kile ambacho Mungu anatamani ya kwamba usipuuzie tu. Hii sauti ni ya Mungu. Maana Mungu ameuona moyo wako. Maana Mungu ameiona familia yako. Maana Mungu ameona changamoto yako. Maana Mungu ameona safari yako ya kwamba bado ni ndefu, ina changamoto na milima na mabonde. Lakini Mungu anasema leo, anakuuliza swali, unafanya nini hapo? Mungu akamuuliza Elia, sikiliza ule mstari wa 10. Elia akajitetea akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita kwa upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa lile pango.
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Hapa ndipo alipoisikia vizuri sauti ya Mungu. Maana wakati akiwa ndani ya pango hakuisikia na kuelewa vizuri kile ambacho Bwana alisema. Na ndio maana Mungu akamwambia toke nje, ya kwamba enda akaisikie vizuri sauti ya Mungu. Na ndio maana akatoka akasimama ukabili mlima ambao ni mlima wa Horebu. Maana ni mahali ambapo Bwana alikuwa anajifunua kwa watu wake. Hata usiku wa leo Mungu anatamani ukisimama vizuri na Mungu utaisikia sauti ya Mungu inasema juu ya hitaji la kwako, changamoto yako imedumu miaka mingi, tatizo la kwako limedumu miaka mingi, ugonjwa wa kwako umedumu miaka mingi, umekuwa na tatizo sugu. Mungu anasema leo ya kwamba unafanya nini hapo? Sikiliza. Unajua, kwa mujibu wa maandiko haya, nampenda Yesu wa Galilaya. Tukirudi nyuma kidogo katika habari hii, tunasoma kabla ya Eliya kukimbilia mlima Horebu, alienda kuwaua wale manabii wa Baali. Na baada ya kuona Israeli yote imekengeuka kwa kuigeukia miungu migeni, lakini tunaona kwamba pamoja na kuwaua hao, mtumishi wa Mungu Eliya akapata taarifa nyingine kuwa Malkia ambaye ni mke wa mfalme Ahabu aliyeitwa Yezebeli anataka kumwangamiza yeye naye, kama ambavyo Yezebeli alifanya mauaji makubwa juu ya manabii wa Baali. Kama ambavyo Eliya alivyofanya mauaji juu ya manabii wa nani? Wa Baali. Nakumbuka huyu Yezebeli, mpendo wangu, alikuwa ni mkatili sana. Shetani ni mkatili sana. Lakini iko siku moja nilisema habari kwamba usisahau fadhili za Mungu. Usisahau kule ambako Mungu amekutoa. Ukikumbuka habari ya mtumishi wa Mungu Eliya, namna ambavyo Bwana alimpigania wakati anawaangamiza manabii wa Baali ambao walikuwa ni wengi kiasi hicho, lakini mwisho wa siku anasikia habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa katili sana. Unajua shetani siku zote huwa ana maneno ya kutisha. Mwisho wa siku anaweza kuja kwa utisho usio wa kawaida, ili ya kwamba aweze tu kukuzubaisha, uweze kukimbia uondoke katika uwepo wa Mungu, ili ya kwamba aweze kukumaliza vibaya. Eliya akakimbia, akaachana na habari ya kumtegemea Mungu, akasahau yale ambayo Bwana aliyafanya kwa maisha kwake. Hata usiku wa leo mpendo wangu, ninakukumbusha tena mpendo wangu, usisahau fadhili za Mungu, usisahau kule ambako Mungu amekutoa. Iko neema ya ajabu ambayo Bwana ameachilia tena usiku wa leo. Iko baraka kubwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya wewe. Mungu aliruhusu ya kwamba Eliya akimbie, ili ya kwamba kutufundisha sisi ya kwamba Mungu ana nguvu, yeye hajawahi kushindwa hata siku moja. Sikiliza. Kumbuka huyo Yezebeli, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba alikuwa ni katili sana. Alifanikiwa kuangamiza manabii wengi wa Mungu waliokuwa hapo Israeli kwa wakati ule. Na baadhi yao waliosalia walikuwa wanaishi kwa kujificha-ficha mapangoni siku zote za maisha yao, kama ambavyo Eliya tulivyosoma habari zake. Na akataka kuiga namna ambavyo wengine walikuwa wanajificha kwenye mapango yao, lakini Mungu wa mbinguni ni mwema. Haijalishi uko wapi, Mungu atakuonekania tu. Haijalishi umetengwa na ndugu, Mungu atakuonekania tu. Hata kama uko peke yako, hata kama uko shimoni, Mungu atakuonekania tu. Mungu ni mwaminifu, hawezi akakuacha. Hata uko pangoni, Mungu alikuwa pamoja na Eliya. Hata usiku wa leo, tambua jambo hili. Kwa njia pekee ya Eliya aliyoiona baada ya kupata zile taarifa ya kwamba Yezebeli anamfuatilia amwangamize, ni kukimbilia katika mlima wa Mungu uliokuwa mbali sana na Israeli. Ule mlima ni ule ule mlima ambao Mungu alisema na wana wa Israeli hapo kwanza. Kwa akaona aenda akakae huko ili ya kwamba aweze kujitetea mbele za Bwana. Na ndio ule ule mlima Mungu aliyomwita Nabii Musa ili ya kwamba mpe yale maagizo na sheria kwa wana wa Israeli kwamba wayashike siku zote za maisha yao. Kwa hiyo huu mlima ulikuwa unajulikana kama mlima mtakatifu wa Mungu kwa wakati ule. Ndio unaoitwa mlima Sinai au mlima Horeb. Kwa Eliya kwa kufikiria kwake aliona ni vema amwende Mungu kama Musa alivyomwendea Mungu na kufuata kanuni zile zile. Na ndio maana tunasoma habari ya Eliya ya kwamba alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa chochote, jambo ambalo Musa alilifanya hapo kabla. Mwisho wa siku Mungu alimuonekana Musa, na mwisho wa siku tulisoma habari za Eliya, namna ambavyo Eliya Mungu alionekana kwake akasema naye. Siku zote tunapokimbilia kwa Mungu, Mungu hawezi akanyamaza. Hata usiku wa mpendo wangu, usikimbilie kwa wachawi, usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kwa washirikina, usikimbilie kwa hao, hao watakudanganya. Kimbilia kwa Mungu, kama ambavyo tunasoma habari ya Eliya, akaona ya kwamba suluhisho la maisha kwake ni kukimbilia mlima Sinai, maana kule kuna maelekezo mazuri. Hata usiku wa leo mpendo wangu, kama unatamani maelekezo mazuri, kimbilia kwa Mungu. Huko kwa Mungu ndiko kuna furaha, maana Yesu mwenyewe anasema ya kwamba tunapoenda katika mkono wa kwake, yeye hawezi akatuacha kama mayatima. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu siku zote. Sikiliza Watanzania, kimbilie mlima Sinai, kimbilie kwa Mungu. Sikiliza. Kwa hiyo Eliya alijua tu kwamba kule Mungu atazungumza naye kama ambavyo Mungu alizungumza na Musa. Pengine mawazo ya kibinadamu ndani ya Eliya alielewa kwamba yawezekana huyu Mungu ataitikisa dunia na kuikomboa Israeli kwa ishara na mapigo makubwa juu ya Yezebeli kutoka na miungu ile ya kipagani, yale mabali aliyoyaacha Israeli, kama kipindi kile ambacho Bwana alivyofanya huko Misri. Kwa hiyo alifika mpaka kilele cha mlima Sinai, akakaa kule katika pango mojawapo akingoja Mungu ili kwamba aweze kuzungumza naye. Na ni kweli tunasoma Bwana alishuka na kuzungumza naye kama alivyozungumza na Musa, namna ambavyo Mungu alishuka kuzungumza na Eliya. Usiku wa leo aenda kushuka kuzungumza na we mama. Usiku wa leo Mungu anaanza kushuka kuzungumza na we baba Rivini. Usiku wa leo Mungu anaenda kushuka kuzungumza na we Samuel Butene. Usiku wa leo Mungu anaenda kushuka kuzungumza na wewe mpendo wangu. Mungu wa mbinguni juu ya shida na hitaji la kwako, Mungu anatamani akubariki, akubariki zaidi ya viwango. Mungu aenda kushuka kusema na we Daniel Nyembo. Ndicho ambacho Mungu anasema leo. Sikiliza. Ndipo sauti ya Mungu isiyoambatana na chochote ikasema naye na kumuuliza Eliya, unafanya nini hapa? Eliya hakuielewa ile sauti. Yeye kwa sababu unajua nini? Alikuwa na matarajio yake, na matarajio yake hayakuwa hayo namna sauti alivyoisikia. Kwa hiyo usidharau siku ya mambo madogo. Iko baraka kubwa, iko neema ya Mungu. Mungu anatamani akiachilie juu ya kwako. Wako maadui makumi elfu wanakufuatilia, lakini zaidi ya yote unapoisikia sauti ya Mungu ina nguvu zote za kuangusha habari za maadui wa kwako. Cha kwake Mungu anachokitaka kwako ni kutii ile sauti inayosema na wewe usiku wa leo. Sikiliza. Unajua Eliya alitazamia Mungu atazungumza naye kwa moto. Alitazamia kwamba Mungu atasema naye kwa tufani na upepo wa kisulisuli kama alivyofanya kwa Musa na kwa wana wa Israeli kwenye mlima huo huo. Lakini baada ya kitambo kidogo Bwana akamwambia Eliya, toka usimame nje utazame uone. Toka usimame nje utazame uone. Ndipo Mungu tunasoma habari za kwake ya kwamba akapita katika upepo mwingi sana uliopasua miamba na matetemeko na moto kama Eliya ambavyo alikuwa anatazamia, kwa mfano ule ule aliojizirisha kwa Musa na kwa wana wa Israeli. Lakini pamoja na ishara zote hizo, maajabu yote yale, Eliya alipata ufahamu na kugundua kwamba kuna kitu hakipo sawasawa kwenye hizo ishara zote. Kadhalika na kwenye ule mlima.
Na ndipo Mungu, Biblia inasema ya kwamba akasema naye tena kwa mara ya pili kwa sauti ya utulivu na kumuuliza Eliya ya kwamba unafanya nini hapo? Hapo ndipo alipogundua ya kwamba ile ilikuwa ni sauti ya Mungu inayosema naye. Hivyo kwa aibu na kwa hofu alijifunika uso wake, jambo ambalo hapo mwanzo hakufanya. Mungu aliposema naye hakufanya. Alipogundua kwamba Mungu hayupo katika mlima Sinai wakao moto, Mungu hayupo katika matetemeko, Mungu hayupo katika upepo wa kisulisuli na tufani, Mungu hayupo katika nguzo ya moto, Mungu hayupo katika wingu, Mungu hayupo katikati ya kijiti kinachowaka moto, Mungu hayupo katika mvua ya mawe. Alitambua kuwa Mungu yupo katika sauti ndogo ya utulivu, kwamba hata ishara zile wana wa Israeli Mungu alizokuwa anawaonyesha kule jangwani, alitambua Eliya kwamba hazikuwa uthibitisho wa kuwa Mungu alikuwa katikati yao. Kwa akajifunza mambo mengi ya kwamba Mungu alitumia zile kama ishara tu ili ya kwamba aweze kumwamini, ili ya kwamba atakapotaka kuzungumza nao wamsikie. Eliya aligundua hilo. Na zile sheria Mungu alizompa Musa ndio iliyokuwa sauti ndogo ya utulivu, sauti ndogo ya utulivu ilivyokuwa inasema mioyoni mwao ya kwamba usiabudu miungu mingine, waheshimu baba yako na mama yako, usiibe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana mtu yeyote ambaye angezitii zile sheria, hata kama asingeona ishara yoyote ile, Mungu angekuwa katikati yake, angekuwa amesikia sauti ndogo ya Mungu ya utulivu. Lakini wengi wao waliona upepo, waliona matetemeko, waliona moto, waliona bahari ikigawanyika, waliona miamba ikitoa maji, lakini hawakuitambua sauti ya Mungu iliyokuwa inazungumza nao katikati yao. Wao walizani kwamba zile ishara ndio utimilifu wa Mungu wa wote. Mwisho wa siku wengi wakaangamia jangwani. Mawazo yao, mitazamo yao ilikuwa katika ishara na miujiza, wakamsahau Mungu wa mbinguni na sheria ya kwake. Hata usiku wa leo, mpendo wangu, kuna sauti nyingi hapa duniani. Kwa hiyo mpendo wangu, usije kupotea hata siku moja, maana miruzi nyingi huwa inawapoteza mbwa. Na usiku wa leo Mungu anasema ya kwamba ni vyema tuisikie sauti ya Mungu ya unyenyekevu, ya upole, maana Mungu mwenyewe anasema ya kwamba njoni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mungu wa mbinguni anasema kwa unyenyekevu, yeye akemei, hawezi kukulazimisha. Na ndio maana kila leo Mungu anakushauri ya kwamba uchague uzima, uachane na mauti. Mungu anasema, anakushauri uchague baraka, usichague laana, na Mungu hakulazimisha hata siku moja. Sauti ya upole. Na usiku wa leo tunasoma habari ya wana wa Israeli, ndio maana waliishia jangwani. Nini? Kwa sababu mawazo yao hayakuwa katika kuitii sauti ya Mungu. Kila wakati walitazamia miujiza na ishara ambazo zilifanywa bila kumwangalia Mungu. Ndio maana kila wakati Mungu alipotenda makubwa juu yao waliishia kunungunika, na mwisho wa siku Mungu akawaangamiza jangwani. Usiku wa leo mpendo wangu, ili kwamba usiweze kuangamia, isikilize sauti ya Mungu inakusemesha usiku wa leo ya kwamba msikilize Mungu kila ambacho anasema ufanye. Mpendo wangu, fanya, fanya kwa moyo wako wote, fanya kwa nguvu zako zote, fanya kwa mali zako zote, fanya kwa nguvu zako zote. Ndicho Bwana anasema leo, yeye ni mwaminifu siku zote. Sikiliza mpendo wangu, huu wakati mpendo wangu tulio nao leo, hivi unasoma nini habari ya siku ya Pentekoste? Unajua Pentekoste ile siku ndio mlima Sinai wetu leo, kama hujui. Kwa Agano Jipya Mungu alishusha vipawa, ishara nyingi katikati ya watu wa Mungu. Bwana alishuka na upepo na wa kisulisuli kama ambavyo uliwashukia wana wa Israeli kule jangwani, na hata kama ambavyo ulishuka kwa Eliya.
Nataka ujifunze nini hapa? Mungu anataka kutoe leo. Ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu inasema na wewe, kama ambavyo Mungu alisema na Elia, yuko ndani ya pango anamkimbia Yezebeli, yule mwanamke katili, lakini Mungu wa mbinguni akasema naye kwa upole, sio kwa miamba, sio kwa mipasuko ya miamba, sio kwa upepo wa kisulisuli, wala sio kwa tetemeko la ardhi, wala sio kwa moto. Alisema naye kwa sauti ya upole ya kwamba mwanangu, mimi ni mnyenyekevu. Maana tunasoma habari ya Yesu namna ambavyo alitabiriwa na Isaya nabii ya kwamba yeye ni mnyenyekevu, hakuweza kufunua kinywa chake mbele ya maadui wa kwake, maana alimfahamu yeye aliyekuwa pamoja naye. Sikiliza, ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Nataka uelewe jambo hapa mpendo wangu. Nataka uelewe jambo hapa mpendo wangu usiku wa leo. Mungu anakuuliza unafanya nini hapo? Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sikiliza, si umeona hapo na umeelewa nini? Unajua siku ile ya Pentekoste moto ulishuka kama ndimi za moto ukakaa juu ya watu. Karama tofauti tofauti zikaanza kujionyesha katikati ya watu. Mwisho wa siku wakaanza kunena kwa lugha, watu wakaanza kutabiri, miujiza na ishara hizo za kawaida zikafanyika katikati ya watakatifu. Nchi katikiswa kwa matetemeko ya nguvu za Roho wa Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 4 ule mstari wa 23 hadi 31, Biblia inasema lakini Mungu hakuwepo katikati ya hivyo vitu vyote. Mungu, unajua ukisoma vizuri vifungu hivi vya Matendo ya Mitume sura ya 4 23 na 31, utagundua kwamba Mungu sio kwamba alikuwepo katikati ya hivyo vitu. Mungu aliviruhusu viwepo kama ishara tu ya watu kuwa tayari kumsikia. Ni kazi gani anataka kusema? Ni kitu gani anataka kusema katikati yao? Kwa hilo kundi dogo lililokuwa limekusudiwa kumwona Mungu, baada ya zile ishara, baada ya yale maajabu, lilisikia ile sauti ndogo ya utulivu. Na ndio maana tunaona katika ile siku tu ya kwanza ya Pentekoste, watu walipokuwa wanastajabia zile ishara, kuona watu wanashukiwa na ndimi za moto na kuzungumza katika lugha nyingine mbalimbali, ndipo wale watu wakamwambia Petro na mitume wengine, sasa tutendeje ndugu zetu? Ndipo Petro akawajibu katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 37, Biblia inasema walipoyasikia yo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Si unaona hapo? Wale watu hawakumwambia Petro moto huu ni wa ajabu, upepo huu ni wa kipekee, hakika Mungu kaonekana, kwamba Mungu kajifunua, kwamba Mungu ni mwema, leo katutembelea. Hapana, hawakusema. Bali wao moja kwa moja walimuuliza Petro na mitume wenzake, tutendeje ndugu zetu? Na ndipo ile sauti ndogo ya Mungu ya utulivu ikawaambia, tubuni, maana yake geukeni, mwache njia zenu mbaya. Kama vile sauti ndogo ya utulivu ilivyomwambia Elia kule mlima Sinai kwamba unafanya nini hapa Elia? Rudi katika jangwa, rudi katika njia ya jangwa, Rudi katika njia ya jangwa. Maana kwamba kurudi ni kugeuka. Urudi ulikotoka. Ndio leo Mungu anasema na wewe mpendo wangu. Bwana Yesu anasema katika Injili ya Mathayo sura ya 22 hadi mstari ule wa 23. Biblia inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana wa Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo, kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia zaidi, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mlishindwa kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana yake ya vifungu hivi. Maana yake Mungu anaweza kumalizia kusema kwamba mlishindwa kuisikia sauti ya Mungu iliyonena katika utulivu. Badala yake mmeng'ang'ania na yale madhihirisho ya Roho, kwamba ndio udhihirisho kuwa Mungu yupo katikati yenu. Huyu ni Mungu. Namna ambavyo Mungu alizungumza kwa namna ya upole mbele ya Elia, ndivyo ambavyo Mungu alizungumza na kanisa kipindi hicho Roho Mtakatifu ameshuka ile siku ya Pentekoste. Maana wengi yawezekana walitazamia ya kwamba ile mipasuko na ule moto na mambo kama hayo ya kwamba ndio udhihirisho, lakini tunaona watu ambao walifunuliwa uelewa mzuri wa kimungu ndani yao. Ndio maana tunasoma habari yao, namna ambavyo walisikia sauti ya Mungu ikisema nao baada ya kuuliza ya kwamba tutendeje ndugu zetu. Roho wa Mungu akasema nao kwa sauti ya upole kupitia kinywa cha Petro mtume ya kwamba tubuni, maana yake geukeni. Ndicho ambacho Mungu alimwambia Elia ya kwamba geuka, urudi ulikotoka, maana niko pamoja na wewe, usiogope habari ya kufuatiliwa nao maadui. Huyo Yezebeli hana uwezo wowote juu yangu. Kazi yako ni kugeuka, maana yake geuka leo Elia, habari ya kujiombea kufa isiwepo tena katika maisha kwako. Ndicho ambacho Elia alikifanya. Hata usiku wa leo nimeona mtu ambaye amekata tamaa mpaka anajiombea kufa. Yuko Mungu wa mbinguni usiku wa leo anasema utubu, ya kwamba sauti ya upole inasema nawe mtumishi wa Mungu, geuka umwangalie Mungu, yeye ni mwaminifu. Kunalo jambo ambalo kubwa enda kufanya juu ya maisha kwako. Iko baraka kubwa ambayo ameandaa kwa ajili yako, iko neema ya ajabu ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako, iko baraka kubwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Yuko Mungu wa mbinguni aliye mwema. Usikate tamaa mama yangu, usikate tamaa baba yangu. Iko sauti ya upole inasema na wewe, maana Mungu wetu haji kwa utisho kama ambavyo ulikuwa unatazamia ya kwamba atakuja kwa utisho. Mungu wa mbinguni anakuja kwa unyenyekevu mkubwa kusema nasikiliza. Mungu wetu mpendo wangu, usifikiri kwamba leo kwamba yuko katika karama yoyote ulionayo. Guzane kuwa kunena labda kwa lugha ndio uthibitisho kwamba ni udhihirisho wa Mungu kwamba anasema na wewe, kwamba eti ubatizo labda wa Roho Mtakatifu umeupokea kwa sababu ya yale unayoyafanya, kufanya miujiza, kutoa pepo, kwamba ndio uthibitisho kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, huku umeiweka kando ile sauti ya Mungu inayozungumza na wewe kwa utulivu na upole, inayokuambia uache dhambi na utubu, umwamini Mungu. Yawezekana hutaki kuisikia hiyo sauti. Fahamu mpendo wangu, umepotea. Kama leo hii huta sita kufuatilia vizuri na kukata shauri vizuri na kulisikia vizuri neno la Mungu kwa habari za toba na utakatifu, mpendo wangu, hakuna maana yoyote. Mungu anakuuliza ndani yako leo, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Ni kitu gani unachokwenda kukitafuta katika nyumba ya Mungu? Ni miujiza? Ni ishara? Ni uponyaji? Ni kufunguliwa biashara yako? Ni kuombewa upate mtoto? Ni kufunguliwa upate mme au mke? Ni kuombewa tu ufaulu shuleni? Ndugu, kama ni mojawapo ya hayo ndiyo yanayokupeleka huko gizani kwa Mungu kufanikisha katika hiyo, ndio uthibitisho kwamba yupo na wewe, basi hujasikia bado sauti ya Mungu. Maana Mungu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Na kuzaliwa mara ya pili, mpendo wangu, ni kutubu, kugeuka, kwa kumaanisha kuacha maisha uliokuwa unaishi ya kale.
Maana uachane na mambo ya uasherati, usengenyaji, ushirikina, kutokusamehe, chuki, wivu, magomvi, utukanaji, maisha ya anasa, maisha ya uvaaji nguo zisizofaa. Kwa hiyo ndio kugeuka, mpendo wangu. Sauti ndogo leo ya utulivu inazungumza nawe kupitia maandiko matakatifu. Kwa mpendo wangu, tambua jambo hili ya kwamba hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Ile Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Kwa hiyo sikia sauti ya Mungu leo inayosema katika kanisa, katika moyo wako, katika familia yako, katika maisha yako, ili ya kwamba Mungu aweze kujifunua zaidi. Na ishara na miujiza na mambo kama hayo unayohitaji yatatokea pale utakapogeuka vizuri. Ndipo Mungu atafanya mambo makubwa. Hiyo sauti inakuuliza unafanya nini hapa? Maana yake Mungu anasema hayuko hapo. Yupo katika sauti ndogo ya utulivu. Na kama ni ya utulivu, wengi ni rahisi sana kuidharau. Ni maombi yangu ndugu yangu, fungua masikio yako ya kiroho, umtafakari huyu Mungu anayesema na wewe usiku wa leo. Mungu anasema na wewe. Elia alikuwa amekata tamaa kwa sababu ya Yezebeli. Yawezekana umekata tamaa na usiku wa leo, yawezekana umeelekeza mawazo yako kwenye tatizo la kwako, na mwisho wa siku mpaka sauti ya Mungu huisikii vizuri. Na usiku wa leo Mungu anasema ya kwamba ni vyema ugeuke kama ambavyo wa mataifa walivyosikia sauti ya Mungu. Mwisho wa siku akamuuliza Petro ya kwamba tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia ya kwamba tubuni, ya kwamba mtubu dhambi zenu zote, ya kwamba mpate ondoleo la dhambi, na ndio suluhisho la maisha yako mpendo wangu. Kama unatamani kuisikia sauti ya Mungu vizuri usiku wa leo, iko baraka kubwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Iko baraka kubwa ambayo ameandaa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mme wako, kwa ajili ya mke wako. Iko baraka kubwa ambayo Bwana anasema leo ya kwamba tuisikie sauti ya Mungu inasema na wewe usiku wa leo mpendo wangu, tunapoungana pamoja kwenda kumuomba Bwana. Yeye ni mwaminifu siku zote. Elia alikuwa amekata tamaa kama ambavyo umekata tamaa, umekatishwa tamaa na maneno ya watu. Mwisho wa siku na Mungu umemwacha. Mungu anasema leo, geuka, rudi katika njia ambayo Mungu anataka kukute katika hiyo njia, njia ya kweli, njia ya wokovu. Maana ndivyo Mungu anasema leo ya kwamba unaporudi katika kugeuka na kutubu, Mungu wa mbinguni lazima ajifunue kwako, hawezi akakuacha. Ndicho ambacho Mungu alikisema kwa Elia, maana Elia alikuwa amekimbia habari ya Yezebeli. Mungu akamwambia toka nje ili ya kwamba usikie kile ambacho anasema. Yawezekana unatazamia na kuangalia yale matendo makuu niliyoyafanya kupitia wewe, namna ambavyo nilishusha moto, ulitazamia ya kwamba nitasema na wewe kwa njia ya moto, nitasema na wewe kwa njia ya kupeperusha miamba, lakini Mungu wa mbinguni leo nimeshuka kwa njia ya sauti ya utulivu. Na hata usiku wa leo Mungu anasema nawe kwa njia ya sauti ya utulivu, na hii sauti nataka iguse maisha yako. Nami mpendo wangu nikuombe wewe ambaye hujawahi okoka leo, mpe Yesu maisha yako. Nena sala ya toba hii na kisha tuungane pamoja kwenda kuomba Mungu. Tuisikie sauti ya Mungu inayosema nasi kwa njia ya upole. Mungu asikie kilio chetu, kwa sababu Mungu anatutaka sisi wa Tanzania tutubu, tugeuke, tumwangalie mfalme, tuungane na rais wetu kipenzi pamoja na waheshimiwa wasaidizi wake, kutembea pamoja katika kipindi hiki, kushikamana, tembea pamoja, tumruhusu Mungu aliye mwaminifu. Nikwambie wewe ambaye hujaokoka usiku leo, nena sala ya toba hii. Sema Bwana Yesu. Rudia tena kusema. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeisikia sauti yako ikiniuliza ninafanya nini hapa. Nakubali kugeuka Mungu. Nisamehe Yesu pale nilipokukosea, na unifute jina langu katika kile kitabu cha hukumu, na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Funika macho yako niombe. Baba, ninakushukuru Mungu mwema, Wewe ni mfalme katika maisha yetu. Tazama Mungu, unawajua watumishi wako. Angalia mama yule, angalia baba yule aliyekata tamaa. Tunaungana usiku wa leo Mungu kuikata roho ya ukata tamaa, kama ambavyo mtumishi wako we Mungu aliona pa kukimbilia ni kwako, na sisi usiku wa leo tunakimbilia kwako Mungu. Watumishi wako, mwangalie huyo mama anakimbilia kwako Mungu, kaseme naye, usinyamaze, sema naye Mungu, umwelekeze kila ambacho Mungu unatamani afate. Na usiku wa leo iko baraka na neema kubwa juu yake, na atamka uzima na afya njema, maisha marefu, roho ya magonjwa iliyotumwa na kupangwa juu ya maisha kwake, nguvu za mapepo na majini usiku wa leo yakataa, haina nafasi juu ya maisha kwake. Na tamka uzima, na tangaza kuinuliwa, na tangaza baraka juu yake, maana ni wewe Mungu. Ametubu mbele zako, amegeuka na kufuata njia kwako, kama ambavyo mtumishi kwa Elia namna ambavyo aligeuka na mwisho wa siku akaisikia sauti ya kwako. Hata usiku leo kaseme na maisha ya mama yule, kaseme na maisha ya kijana yule, kaseme na maisha ya baba yule. Mungu wangu kaonekane. Bwana wangu, natawanya kila ila zote za mambo mabaya yaliyopangwa yatukie kwa maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wangu mwema, nchi yetu ya Tanzania, ponya taifa letu. Mungu wetu mwema, kaonekane baba yangu mwema kwa kila mtu huko aliko ananisikiliza, wengine wanasikiliza online sai, wengine wako nje ya nchi. Mungu kawabariki, ponya hata mataifa yao na tamka uzima na afya njema taifa letu la Tanzania na mikoa yake yote. Mungu kaonekane baba yangu mwema kwa kila mkoa, kwa kila nchi. Mungu wangu mwema, nione mkono wako. Roho ya magonjwa iliyopangwa Mungu kwa ajili ya kutesa nchi yetu usiku leo, nasimama kinyume na mambo yote kama hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikialika wema wa kwako ukasimame kwa ajili yao. Nizione nguvu za kwako Bwana, nione utukufu wako Mungu, nizione baraka za kwako Bwana. Ni wewe peke yako uliyetumaini na taraja letu, unafaa mfalme, unastahili heshima na utukufu Mungu. Ninakuinua Mungu, ninakutukuza Mungu, ninakuhimidi Mungu, ndiye uliyetumaini letu. Nchi yetu uiponye Mungu, tunakuja mbele zako Bwana, kasimame baba yangu mwema, unaweza mfalme wa falme, ni wewe peke yako uliyetumaini letu, hakuna mwingine anaweza kutusaidia. Wamekutana huko makaburini na watawanya kwa neno lako, wamekutana kwenye mapango na watawanya kwa neno lako. Maangalio ya moto Mungu anasumbuka na pressure, Bwana wangu naachilia roho ya uponyaji ndani yake Mungu, akapokea uponyaji. Mungu wangu mwema, maangalio ya moto Mungu ana roho ya kukataliwa na ikataa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anayesumbuka na TB kamguse usiku leo, anayesumbuka na tumbo chini ya kitovu ukamponya usiku leo. Mwangalie Mungu anasumbuka na kichwa, mara nyingine kinauma juu ya ukipanda uso. Mungu wangu mwema akapokea uponyaji katika usiku wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwangalie mtu Mungu ameota ndoto mbaya sana katika maisha kwake, akapokea uponyaji. Mwangalie mtu Mungu anawasha mwili wake, Mungu mwili wote unawasha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tuma uponyaji sahi, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji. Hata kama ni roho ilituma kwa ajili ya kusababisha wao uwasho, kwa mamlaka ya jina la Yesu ukatulia, ukanyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwangalie mtu Mungu mara nyingi amekuwa na kawaida ya kusikia kitu kinatembea tumboni katika mwili wa kwake, kwa mamlaka ya jina Yesu ikanyamaze kimya hiyo roho na hiyo hali isirudie tena kwa mamlaka ya jina Yesu. Kaonekana kwa ajili ya wanafunzi na wanavyuo mbalimbali wanaendelea na mitihani yao, na waleta mbele zako Bwana. Kaonekana hata wale ambao wanajiandaa na mitihani yao, Mungu kawafunike na ulinzi wa kwako Mungu. Kaonekane Baba wa mbinguni, wewe ni mwema siku zote, unaweza Bwana wa majeshi. Heshima na utukufu wa Mungu zina wewe, ni wewe peke yako ndiye tumaini letu. 94.1 Radio Uhai, sauti ya tumaini. Bariki kituo hiki e Mungu, kimefanyika baraka sana e Mungu wa mbinguni. Bariki mkurugenzi mtendaji mkuu wa Radio Uhai na Uhai Online TV pamoja na Uhai Store mtumishi wako Deus Cosmas Kanunu pamoja na mhasibu wa Radio mtumishi wako Zena. Nikiomba kwa ajili ya Yohana Dionis, manager vipindi na udharishaji, Jacqueline Zefania Senga, mhariri habari na vipindi na familia zao. Bwana wangu e mfalme, watumie watumishi wako. Happiness Paranjo yuko idara ya fedha, tumia sauti zao, wakinge na mabaya yote e Mungu watumishi wako. Sana kwa ajili ya Juliana Jeremia, Neema Cosmas, Mikubi Andrea, Dennis Mateo, Godfrey Tobati, Diana Katabalwa, wote waniwaleta mbele zako e Mungu. Magdalena pamoja na Rusia ni wahudumu wa radio hii. Niombe kwa ajili ya manager wa store mtumishi wako Paulo Musa na familia yake yote. Nikimweka Eva Robert secretary wa store pamoja na familia yake yote. Wana wote kina John na Robert. Simama Bwana wangu kwa ajili ya mafundi seremala, mafundi washi, mafundi mechanics, wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi, wafanya kazi maofisini mwao, wafanya biashara. Bwana ukaonekana katika biashara zao. Natamka uvuvio wa nguvu za kwako e Mungu zikaweza kufunika mambo yao. Wasomi wote niwalete mbele zako e Mungu, watumishi katika kila ofisi, boda boda, daladala, machinga, mama ntilie, wote niwalete mbele zako e Mungu, watumishi wako kwa kila mmoja mmoja e Mungu, kazi wanaoifanya. Ni wewe Mungu uliye tumaini letu na ngome yetu, katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu sema amina kubwa.